Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Barabara kabisa. Siku ya leo tumeweza kushuhudia mchezo wa Vodacom Premier League katika mzunguko wa 33 ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Ihefu. Kwa upande mwingine, kikosi cha Yanga kimeweza kuondoka na alama tatu mbele ya Ihefu ambao kwa sasa wanasuasua katika swala la kushuka daraja, ambapo katika dakika ya 17 baada ya kazi nzuri kufanywa na Yacouba Songne, mchezaji Fei Toto karafuu ya soka kutoka Zanzibar akaweza kuipatia Yanga bao la kwanza. Huyu si mwingine ni Fei Toto ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi cha Yanga toka ujio wa kocha mpya anayefahamika kwa jina Mohamed Nasreddine El Nabi kumtoa namba 8 na kumpeleka namba 10, lakini ikamchukua dakika 20. Dakika ya 37 Fei Toto Feisal Salum Fei karafu ya soka akaweza kuipatia timu ya soka ya Yanga bao la pili. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga mpaka kinakwenda mapumziko kilikuwa kikiongoza bao mbele kwa safari zilizotoka kwa Fei Toto karafu ya soka. Katika kipindi cha pili mchezo uliweza kubadilika na kikosi cha Ihefu kikaweza kusaka bao lakini ngoma ikawa ngumu. Kwa upande mwingine, Yanga sasa wanakuwa wamecheza michezo 33 katika ligi kuu Tanzania bara, wanakamata nafasi ya pili, na ifahamike wameshinda michezo 21, wamesare michezo 10 na kupoteza michezo miwili. Ndiyo timu pekee ambayo imeweza kupoteza michezo michache kuliko timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga wamefunga mabao 52 huku wao wakifungwa mabao 21 na wana alama 73 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga siku ya leo basi golini alikuwa ni Farouk Shikalo, huku namba 2 siku ya leo akicheza Kibwana Shomari, namba 3 ni Adeyum Saleh Machupa, nne ni Diki Jobo, tano amecheza Bakari Nondo Mwamnyeto kama captain, sita ni Mukoko Tonombe, saba ni Zawadi Mauya, huku namba 8 akicheza Tuisila Kisinda, namba 9 ni Faridi Musa Maliki na namba 10 ni Fei Toto, 11 ni Yacouba Songne. Kwa upande mwingine tumemshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Faridi Musa aliweza kutoka nafasi yake akachukua Deus Kaseke, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Zawadi Mauya aliweza kutoka nafasi yake akachukua Haruna Niyonzima Hakizimana ambaye siku ya leo aliweza kuagwa na mashabiki wa Yanga baada ya kuitumikia Yanga kwa kipindi cha miaka 5 kama legend. Lakini kwa upande mwingine bingwa ni Simba ambaye anaongoza ligi akiwa amecheza michezo 32, ana alama 79, na alama hizo hakuna timu yoyote ambayo inaweza kuifikia, huku Yanga wakiwa wamebakiza mchezo mmoja kuelekea mwishoni mwa ligi kuu Tanzania.